Miaka mingi maisha ya mwanadamu yamekuwa ya kawaida sana, ratiba zile zile na mambo yale yale. Lakini kila kitu kilibadilika baada ya ujio wa virusi vya korona. Watu hawakuwa huru tena, kila jambo lilianza kufanywa kwa kuchukua tahadhari. Maisha ya watu yakageuzwa chini juu, kiasi kwamba hata kuwasogelea wale wapendao inahitaji tahadhari kubwa. Lakini si hayo tu, mamilioni ya watu walipoteza kazi zao kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Na mmoja wa watu hao ni mwanamke nitakayemzungumzia katika video hii. Mwanamke huyu anaitwa Rosa, ambaye kama ilivyo kwa watu wengine waliopoteza kazi zao kutokana na ugonjwa wa COVID-19, alijikuta katika wakati mgumu sana wa maisha kiasi kwamba akarudi kuishi na dada yake. Lakini siku moja muujiza ukamtokea na kufanya kisa chake kuwagusa mamilioni ya watu waliokisikia. Lakini kabla ya yote, wacha nikukaribishe kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Rosa alikuwa akiishi katika jiji la New York nchini Marekani, lakini maisha yake ni ya chini sana, kwani ametokea katika familia hali ya chini akilelewa na mama yake tu. Kwani baba yao aliwaacha Rosa na dada yake Emily wakiwa wadogo sana, akaikimbia familia yake na kwenda kusikojulikana. Hivyo mama yao amekuwa akiwalea kwa shida mpaka wanakuwa. Hata Rosa alipomaliza elimu ya high school hakuweza kuendelea na chuo, hivyo hakuwa na uhakika wa kupata kazi nzuri ili asaidie familia yake. Hivyo kutokana na elimu aliyokuwa nayo, alikuwa akijishughulisha na kazi za mikono katika viwanda na maeneo mbalimbali kama hayo. Kazi zote hizi zilikuwa ni za muda tu, hivyo alikuwa akitafuta kazi mpya kila wakati, mpaka siku moja alipopata kazi katika kampuni ya usafi ambayo ilikuwa imechukua tenda ya kufanya usafi katika majengo ya makazi ya watu wenye fedha jijini New York. Rosa alikuwa mtu mwema sana, na kwa kuwa kampuni hii ilikuwa kubwa na yenye kuheshimika, Rosa alijikuta akifanya kazi ya usafi jengo moja miaka 8. Alikuwa si mfanyakazi tena, bali ni mwenyeji. Alikuwa akijuana na kila mkazi wa jengo hilo, na wakazi hao pia walikuwa wakimuona kama rafiki. Rosa alipenda sana kufanya kazi eneo hilo, kwani alikuwa akilipwa vizuri na watu wa hapo walikuwa wema sana kwake. Hawakumchukulia kama mfagizi, bali mtu anahitaji kupendwa na kuheshimiwa kama watu wengine. Kutokana na malipo aliyokuwa akiyapata, Rosa alifanikiwa kupata mahali pa kuishi na pia kiasi kingine cha pesa alikuwa kikiweka kama akiba benki. Kiufupi, maisha yalikuwa yanaenda vizuri kabisa mpaka pale ulipokuja ugonjwa wa COVID-19. Hakuna aliyetegemea mambo yangebadilika kiasi hicho, lakini ndivyo ilivyokuwa. Hivyo Rosa naye ikabidi asimame kazi kutokana na watu kutakiwa kujifungia ndani. Na katika miezi yote waliojifungia, Rosa hakuwa akilipwa, kwani mshahara wake ulitegemea anafanya kazi masaa mangapi. Hivyo akaanza kutumia hata ile fedha aliyoweka akiba. Baada ya miezi kadhaa, Rosa hakuwa tena na akiba ya fedha na hakukuwa na kazi tena. Maisha yake yalibadilika na kuwa magumu sana. Akaanza kushindwa hata kulipa bili mbalimbali katika nyumba aliyokuwa akiishi, na baada ya muda hata kodi ya nyumba ilimshinda kulipa. Akaamua kwenda kukaa kwa dada yake Emily. Hakuelewa atafanya nini katika maisha yake. Hajawahi kuwa na mtoto wala mume, hivyo muda mwingine alijihisi mpweke sana. Lakini wakati mwingine alipata matumaini, akijua kuwa yeye si peke yake anayepitia hayo, kwani ni mamilioni ya watu duniani kote. Mmoja wa wakazi wa jengo alilokuwa akifanya usafi Rosa alipata kujua kuwa Rosa anaishi maisha magumu sana kutokana na kutokuwa na kazi wala kipato cha aina yoyote. Akawashirikisha wakazi wenzie, na hapo ndipo muujiza ulipotokea. Siku moja Rosa alipigiwa simu akaambiwa anatakiwa kufika kazini katika jengo hilo ili akafanye usafi katika moja ya apartment. Hivyo akaagizwa aende na vifaa vyake vya kazi, yaani vifaa vya usafi. Rosa alifurahi sana, kwani alijua hata kama kuna kazi ya siku moja anaweza pata kiasi kidogo cha pesa kitakachomsukuma siku mbili tatu. Lakini pia anaweza kuchangia chochote kwa mdogo wake, kwani alikuwa akikaa bure bila kuchangia chochote. Hivyo Rosa akajiandaa haraka akiwa na vifaa vyake vya kazi, akaelekea katika jengo hilo. Alipofika katika jengo hilo, akapokelewa vizuri na kupelekwa katika apartment anayotakiwa kufanya kazi, na akaelekezwa kuwa anatakiwa kuifanyia kazi kwa makini, kwani kuna mteja anatakiwa aonyeshwe ili aweze kuilipia na kuanza kuishi humo.
Kama ilivyo kawaida yake, Rosa hakuwa na maswali mengi, hivyo akaanza kufanya usafi kwa umakini mkubwa. Ilikuwa ni apartment ya kisasa yenye kila kitu ndani, kuanzia vyombo mpaka vifaa vya kielektroniki kama vile TV na redio. Wazo lililokuwa kichwani mwa Rosa ni kufanya kazi kwa umakini ili aweze kupata pesa yake imsaidie kwa sehemu. Aliendelea kufanya usafi huo, na baada ya muda akiwa anaendelea, alikuja mmiliki wa jengo hilo akiwa na mgeni ambaye walimtambulisha kama ndiye mteja anayetaka kupanga katika apartment hiyo. Rosa alitaka kutoka, lakini akaambiwa abaki kwani mteja huyo anaangalia tu, kisha atatoa maamuzi. Hivyo Rosa aliendelea na kufanya usafi huku mgeni huyo akiendelea na kukagua apartment hiyo. Lakini pia kulikuwa na mtu mwingine akichukua video. Mmiliki huyo alimwambia Rosa asiogope, kwani ni kwa ajili ya kuonyesha wateja wengine kuhusu nyumba hiyo. Baada ya muda mmiliki akamuuliza Rosa, "Unaionaje nyumba hii?" Rosa alijibu na kusema ni nzuri sana. Bosi huyo akamuuliza, "Je, umeipenda?" Rosa alicheka na kujibu, "Hakuna asiyependa sehemu nzuri kama hii ya kuishi." Hakujua kwa nini ameulizwa maswali hayo, lakini akilini mwake alihisi labda wamemuuliza hivyo ili mteja huyo apate hamasa ya kupanga apartment hiyo. Kumbe kulikuwa na maana kubwa sana ambayo Rosa hakuijua. Baada ya kumaliza usafi, Rosa alirudi kwa bosi huyo ili kumwambia kuwa amemaliza, hivyo anaomba aondoke, na kama kulikuwa na kazi nyingine, huo ndio ulikuwa wakati mwafaka. Lakini alishangaa kuona bosi huyo anamkabidhi funguo. Rosa alihisi labda funguo hiyo ni apartment nyingine anayotakiwa kwenda kufanya usafi, lakini maneno ya mmiliki huyo yaliugusa moyo wake. Mmiliki huyo alimwambia Rosa maneno yafuatayo: "Rosa, umekuwa ukifanya kazi hapa kwa miaka mingi sana. Hatujawahi pata malalamiko yoyote au kuona kasoro katika kazi yako. Siku zote umekuwa mwaminifu na rafiki kwa kila mkazi wa jengo hili. Umekuwa kama ndugu kwetu. Hivyo wakazi wote wa jengo hili, baada ya kupata taarifa unaishi kwa tabu sana na umeshindwa kulipa kodi ya eneo lililokuwa ukikaa, waliguswa sana na wakaamua kufanya jambo kwa pamoja kuonyesha vile wanavyokujali. Hivyo wameamua kukukabidhi makazi haya ambayo wamelipa kodi ya miaka 2 na wamelipia bili zote zinazohusiana na makazi haya. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kuhamia tu na kuendelea kuishi." Rosa hakuamini anachokisikia, kwani hakuwahi kuwaza wala kufikiria jambo hilo linaweza kutokea kwake. Ilikuwa ni kama ndoto. Akamshukuru sana bosi huyo, na baada ya muda wakazi wote wakaja na kumkaribisha katika makazi hayo. Video alikuwa akirekodiwa na mmoja wa watu hao ikawekwa mtandaoni, na baada ya siku 2 watu zaidi ya milioni 4 wakawa wameitazama na kuguswa na kisa hicho. Kila aliyetazama alikuwa akiwapongeza wakazi wa jengo hilo kwa kuweza kumchangia Rosa kupata makazi. Kila mmoja aliyeona kisa hicho mtandaoni alikuwa akiwapongeza wakazi wa jengo hilo. Na baada ya muda, watu mtandaoni wakapendekezwa kuwa Rosa achangiwe fedha kwa ajili ya kujikimu, hivyo wakachangiwa fedha nyingi sana. Ilikuwa kama ndoto kwa Rosa, hakuamini kinachoendelea. Na baada ya muda maisha yake yakabadilika sana. Hivyo mpaka hivi sasa Rosa anaendelea kuishi kwenye makazi hayo ya kifahari. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele ili uweze kupata video zetu kila mara tunapoziweka. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.